Kama ulikuwa na wazo la Rayvanny kupotea baada ya kuondoka kwenye record label ya WCB, basi nafikiri hilo wazo unabidi ulifute kutoka kwenye akili yako. Rayvanny amezidi kuendelea kufanya makubwa. Tunafahamu moja kati ya mkutano mkubwa wa FIFA ambao umefanyika huko Arusha, Rayvanny ameweza kufanya performance na kupata nafasi ya kutumbuiza mbele ya watu wakubwa kama rais wa FIFA na viongozi wakubwa ambao waliweza kutokea kwenye mkutano huo, moja kati ya mkutano ambao ulikuwa unazungumzia mambo mengi kuhusiana na mpira, uwekezaji na vitu vingine. So Rayvanny anazidi kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anaendelea kukua mkubwa baada ya kuzungumzwa kwamba ni msanii ambaye atapotea na vitu kama hivyo. Na nikukumbushe tu kwamba Baba Levo, Mwijaku pia ni watu ambao wamekuwa wakizungumza huenda Rayvanny anadaiwa na WCB na vitu kama hivyo. Na sakata ambayo lilikuwa ni kubwa zaidi ni baada ya Romy Jones kuweza kuandika moja kati ya ujumbe ambao ulikuwa unaenda kwa Diamond Platnumz, ujumbe huo ambao ulikuwa gumzo kwamba alikuwa anamshauri Diamond Platnumz aache kusaidia watu, aweze kufocus na kazi zake, aweze kufanya kazi zake kwa bidii ili kuendelea kutoboa tundu zaidi, kwa sababu tunaona amewasaidia watu wengi, amemsaidia Harmonize, amemsaidia Rayvanny na wasanii wengine ambao ameendelea kuwasaidia. So Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kumjibu pia Romy Jones, na hiyo ikazua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kauli ya Romy Jones ilikuwa ni kwamba Diamond inabidi aache kuwasaidia watu, aweze kupambana yeye mwenyewe. Sasa Diamond Platnumz yeye alipitia ukurasa wake wa Instagram na akasema kwamba hivi sasa ndio nimegundua. Hili lilikuwa ni jibu la Diamond kuelekea kwa kile ambacho alikiandika Romy Jones ambaye ni kaka yake. Anasema hivi sasa nimegundua kwa nini watu kama wakina Wizkid, Davido na kadhalika waliamua kufocus na nafasi zao na sio kupoteza nguvu, umaarufu, pesa na muda wao kusaidia wasanii chipukizi walio wasaini. Hii industry haina shukrani, but usiumie. Hii nchi yetu ni hii nchi ni yetu, na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaendelea kunyanyua vijana toka mtaani ili nao wajikomboe kimaisha. Sasa ukifuatilia hii kauli, niliona pia Miriam Odemba aliweza kucomment na kulalamika na kusema kwamba Diamond anahitaji kupewa shukurani, anaomba shukurani, aheshimiwe na vitu kama hivyo, lakini ni msanii ambaye amekuwa akiwalipisha hao wasanii ambao wanadai amewasaidia. So hayo yalikuwa ni maoni naye ya kwake ya Miriam Odemba baada ya kauli hiyo ya Diamond Platnumz kuweza kuizungumza. Tunafahamu mambo mengi sana yanatokea kwenye record label. Kuna mwingine atakwambia hiki na mwingine atakwambia kile, lakini mwisho wa siku watu wanasema ule sio msaada, ile ni biashara, na ndio maana kuna mtu anapata asilimia 40 na mwingine anapata asilimia 60. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana, ni mjadala mkubwa ambao umeendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kauli ambazo zimeendelea kutolewa. Na of course tunafahamu kwamba Rayvanny baada ya kuondoka na hisi ndio hiyo ikamtokea Romy Jones kuamua kuandika kitu kama kile, kwa sababu akipiga mahesabu ni kama Diamond Platnumz ambaye ni kaka yake amefanya, mdogo wake amefanya kazi kubwa sana ya kuwasaidia wasanii wengine na wanaondoka kwenye record label yake na wanaamua kuanzisha. Ni kitu ambacho kimeshazungumzwa na watu wengi sana, na kila mmoja amekuwa ana maoni ya iko kitu, kila mmoja ameweza kuzungumza kile ambacho anastahili kukizungumza. Wewe pia una nafasi hiyo ya kuzungumza. So tukirudi kwa Rayvanny bana, Rayvanny amezidi kuonyesha umwamba, ukubwa, amezidi kuonyesha kwamba yeye ni msanii ambaye anafanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri kwa sababu ya kile ambacho anakifanya kupitia kazi yake ya muziki. Mbali na kwamba tunafahamu kumekuwa kuna tetesi za hapa na pale, madeni na vitu kama hivyo, lakini tunamuona still kwa sasa anafanya show ambazo huenda angekuwa WCB asingezifanya bila makubaliano ya management kwamba unatakiwa ukaperform huko Arusha na vitu kama hivyo, asingeweza kufanya. So Rayvanny kupotea kwake ni kama sasa kwa wale ambao walikuwa wanahisi Rayvanny atapotea, basi hilo swala walitoe kwenye akili yao, kwa sababu ni kama anaendelea kuwaonyosha na ananyoosha kweli kweli. Ukiangalia hapa rais wa FIFA Infantino anacheza vizuri kabisa na ana enjoy na ni singeli. Sasa just imagine Rayvanny akipata nafasi hiyo ya kuperform mbele ya viongozi wakubwa, na ni nafasi kubwa sana, kwa sababu ukifuatilia video hizi zinaenda viral, kila mmoja anakuwa anajiuliza huyu ni nani, yule ni nani na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya kitu kikubwa sana kwa Vanny Boy kuendelea kuonyesha kwamba yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao sio kwamba ni rahisi kupotea, mbali na kwamba Ameondoka kwenye record label ya WCB, basi yeye na Next Level ataendelea kufanya vizuri, na hiki ndo ambacho tunakiona. Pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutangaza kuachia EP na vitu kama, yani bado anaendelea kuonyesha kwamba nataka nifanye kazi ya muziki kama ambavyo nilikuwa nafanya nikiwa kwenye record label ya WCB. So ni msanii mkubwa na anaendelea kufanya vizuri sana. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo bana. Tunafahamu huo mjadala umezidi kuwa mkubwa. Diamond anadai wasanii hawana shukrani, lakini pia wengine wanasema kwamba Diamondplatnumz anawasaidia watu lakini anataka kuwalipisha tena, lakini yeye anadai kwamba anawasaidia. Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.
Yeah, so jamani tunaenda sehemu nyingine. Tunaenda sehemu nyingine. Fungua mlango nani? Mtatu. Yeah, hapa kuna picha sijaziongelea pia. Hii ni picha za maproducer. Like mimi ni fan wa maproducers wote kwa sababu nafanya kazi na maproducers wote Tanzania. Wote kina Moko, kina Mofire, kina you know what, maproducer wote C9, Master, I mean Marco Chali, everybody na kina Maneke wote ni brothers wangu. Lakini nimewaweka hao kwa sababu niko na history now, kwa sababu my brother P-Funk tulikuwa tunafanya remix za nyimbo za zamani kuzifanya katika upya, lakini Master J pia nilivyoenda hata kwenye kujudge BSS akaniambia napenda sana muziki wako, napenda unachokifanya. Lakini apart from that wamefanya vitu vikubwa sana. Ukiangalia hits alizofanya P-Funk, alizofanya Master J, same kwa Lizer. Yaani unaweza kushangaa nyimbo zaidi ya 8 zinazo hit the same time kazifanya Lizer. Same to S2 Keys. S2 Keys ndio producer ambaye siku moja anaweza karelease wasanii 8 nyimbo na zote kazifanya yeye. So you can tell kwamba ni watu ambao wanafanya kazi kwa bidii, wako front na wanajituma. So hawa ni kama best of all time to me, ndio maana nimewaweka hapa. Njiani nilikuwa naenda studio. Lakini speaking about JB, Justin Bieber, I'm a big fan of Justin Bieber. Yes, alianza mdogo na mimi nilianza mdogo, lakini kama nilinasa sana yangu. Nimekuja kutoka nishakuwa ni babu, lakini all in all, mimi ni fan wake. Now we are working on the project, I'm sorry.
Hebu imba nyimbo moja ya kwake.
Nyimbo moja.
Kidogo tu.
You under pressure. 7 billion people in the world try to fit in. Keep it together. Smile on your face even though your heart.